Mijadala mizito imeendelea kuibuka kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Chadema pamoja na Mbowe akiwa na Lissu. Haya mambo ambayo amekuwa akizidi kuongea. Sasa kuna watu pia wakawa wameendelea kuzungumza kuhusiana na zile kauli za Lissu, lakini pia kauli za Mbowe ambazo zimekuwa zikiendelea kuchukua taharuki zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Kigogo yeye amezungumza hapa na kuandika kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Anasema Chadema na Mbowe ni maiti zinazotembea. Inashangaza sana kuona kikundi kama Chadema kilichodumu kukaa kwenye siasa za upinzani Tanzania kwa miaka 30 leo kimekosa sera na mvuto kabisa mbele ya Watanzania na badala yake kinahubiri sera za ubara na Uzanzibar. Sikumbuki kama kuna mtu alishawahi kufanya siasa za kibaguzi ndani ya nchi hii. Aliwahi kudumu na kuwa safari ndefu ya siasa, lakini kinachojua ni kuwa kama kinduki hiki cha Bwana Mbowe kimefikia hatua hii, basi kiko kaburini na kinachosubiriwa ni kuzikwa tu. Chadema kimekosa sera na ajenda ya kuwaambia Watanzania, wamekosa mvuto na wamekosa cha kuwaambia Watanzania, badala yake wameamua kuhubiri utengano. Mbowe anafikiria hatua ya kuonyesha ujinga wake waliojificha kwa muda mrefu sana na kuja na hoja kuwa Watanzania milioni 64 wanaozungukwa na Zanzibar ambao ni watu wachache. Hizi ni akili za watu ambazo haziwezi kufikiri kwa mtindo huu wa Mbowe. Huwezi kuhubiri utengano na udini ukadhani ni mtaji wa kisiasa. Chadema tunajua ni chama cha kidini na ndio maana nafasi ya mwenyekiti haijawahi kushikwa na mtu wa tofauti na dini ya Bwana Mbowe. Lakini yatu hayasemwi hilo kwa kuwa hawaamini kwenye mambo ya udini. Lakini Mbowe amekuwa kipala ujasiri wa kuhudumu utengano na udini na ukabila ndani ya nchi. Ni wakati wa chama chake kinabagua Waislamu kwenye uongozi, au Chadema ni chama cha kidini, chama cha Urutheri. Ndio maana Mbowe kila mara yuko makanisani, hasa kwa Warutheri kuomba michango ya kujenga makanisa, lakini haujawahi kumuona anaomba michango kujenga misikiti. Lakini sisi tulijua kwa aina ya siasa anazofanya Rais Samia ilikuwa ni lazima watu hawafike mwisho tu, kwa kuwa wamezoea kulalamika na kuonyeshea serikali kuwa inawakandamiza kwenye kila kitu. Sasa hivi kila wanalotaka kufanya kwenye siasa wameruhusiwa na polisi wamepewa kuwalinda, wameamua kuwatembeza kwenye mvua na kuita maandamano, wameruhusiwa. Wameamua kupeleka barua ofisi za UN nako wameruhusiwa. Walisema hawatashiriki uchaguzi nayo wameruhusiwa tena kwa mikono miwili. Sasa wamefika mahali hawana kitu cha kulalamika. Mbowe anatakiwa kujitafakari upya kama anaweza kuendelea kufanya siasa za upinzani ndani ya nchi. Kwa kifupi ni kwamba hana mvuto tena, na hili chama lake linakwenda kufa kwa kuwa halina maarifa na sera, ajenda zaidi ya kurukia rukia mambo tu, kama vyura wako kwenye maji ya moto wanashindwa kuogelea. Mbowe alizoea kudekezwa na marais waliopitwa, ndiyo maana wakati wa Kikwete alikuwa kila mwisho wa mwezi anakwenda kupitisha fuko la hela pale Counter Jacks pale Masaki kwa hawara wake aliyokuwa mhudumu pale counter, fedha za walipa kodi alizokuwa anapokea kwenye TISS kwa maelekezo ya Kikwete, kama rais aliyefanya hayo kwa miaka 10 yote ya Kikwete, na alichukuliwa kuwa hayo ndiyo mazoea na huo ndio upinzani. Mchana anapayuka majukwani kukejeli CCM na serikali, lakini usiku yuko nao wanapanga mipango ya kupeana fedha za walipa kodi na kupoozana kwa makali yaliyopeana mchana. Alipojaribu kufanya michezo hiyo na Kinana mara tu alipoingia ndani ya CCM na wakakwapua bilioni 3 za Kitanzania kwa mgongo wa maridhiano, lakini watu wenye maarifa wanawapa maangalizo watawala kuwa Kinana anacheza michezo michafu na Mbowe na wanajinufaisha na mazungumzo hayo kabla kupigwa kutafuana na milango kufungwa. Hivyo Kinana naye ni sehemu ya michongo ya Mbowe kufanya ujasiriamali wa kisiasa ndani ya Tanzania, na asifikiri yuko safi au hana makandokando. Tunajua sana mambo yake na Mbowe na tunamwambia kuwa ajiheshimu kwa sababu tunayajua yote yanayopangwa na Mbowe. Ndio maana sasa anahangaika na kelele zote hizi. Chanzo ni kuwa milango imefungwa na michezo yake na Kinana haina nafasi tena. Sasa ndio maana anafyatuka majukwaani na vitu ya hovyo hovyo, na sio Na maana kidhani kuwa watawala watasitisha na kumwogopa. Mbowe na chama chake kinakaribia tuhuma za rushwa na fedha chafu, kitu ambacho kimekuwa kichafukwa muda mrefu sana na sasa kimewekwa hadharani na lazima uchunguzi ufanyike. Tunataka kujua fedha chafu ndani ya Chadema zinatoka wapi? Fedha chafu nani anazigawa ndani ya Chadema? Sisi tunajua Mbowe ni mtu wa rushwa na mipango michafu ya fedha, na hili sasa linaweza kuwekwa wazi kuwa watu hawa ni majizi ya kutupwa yaliyojificha kwenye kivuli cha kufanya siasa. Zanzibar, kazi kwenu. Watu hawa wameshajipambanua kuwa wao ni nani na wanataka nini kwenye suala la muungano na kwa nini wanaona Wazanzibari hamna haki ndani ya muungano. Mimi ni Ezekia Mtere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.